KADUSKO, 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 Kadus.
Usiniriche, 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 usiniriche. Duniani kuna shida na mashaka. Usiniriche, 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 usiniriche. Ninasikia harufu zenyu. Ingieni.
Hata si tunasikia harufu yako, unanuka avocado.
Kijana, wacha ujinga kijana. Kijana, wacha ujinga. Umesikia? Nimesema muingie. Ingieni. Ingieni. Nani amesema nanuka avocado?
Ni hawa.
Ni huyu huyu.
Ni nyinyi.
Ni huyu. Ni wewe.
Ah, okay, ni mimi.
Kijana. Tuheshimiane, umesikia? Tuheshimiane, mimi si rika yako. Umesikia kijana? Ukiendelea hivyo wewe. Usiniriche, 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 usiniriche.
God have mercy upon us.
Vijana! Mnafanya nini?
Mganga, ndivyo tumesikia kana sound vizuri tukasema tuziondoke kidogo.
Mnapiga dance hapa?
Ah, hapana.
Ha?
Hapana.
Wacheni ujinga, umesikia nyinyi? Keti chini. Ketini chini. Semeni shida zenyu.
Ah, kwanza mganga, kwa majina mimi.
Wewe, nimesema mseme shida zenyu, sio majina.
Pole mganga.
Shida zenyu.
Mganga, tuko na business idea. Sasa tulikuwa tunataka usaidizi wako, ndio business idea tupatie pesa.
Idea gani hiyo?
Oh, so mganga, tulikuwa tunataka utupatie dawa yenye inaweza geuza mtu kukua mbuzi ama kuku. Alafu after few minutes anarudi anakuwa binadamu wa kawaida.
Sijasikia idea ya biashara yoyote hapo.
Excuse me mganga, may I go to the toilet? Hapa tu dakika tu moja.
Kijana! Wacha ujinga, umesikia? Wacha ujinga kijana, umesikia wewe?
Ah, mganga, acha niangushe, siko napotea hapa. Si acha niangushe tu hapa.
Kijana, hii sio poti ya kawaida, umesikia? Hapa ndani kumejaa roho za watu. Umesikia? Na kijana ukiendelea hivyo, nitakufunga makalio na nichukue roho yako niweke hapa ndani, umesikia? Kijana! Kijana, mama kunaharibia hewa. Kijana anaharibia hewa kijana.
Ah, mganga, nilikuwa na confirm kama umenifunga makalio. Unajua umesema utanifunga. Hapo pole kwa kuharibu hewa, pole mganga.
Kijana anaharibia hewa. Kijana ni kijana.
Pole, nimefukuza harufu, pole mganga.
Nasikia harufu ya
Ah, pole mganga. Ni madodo.
wadudu.
Ah, pole, pole, ni madodo hayo mganga, pole.
Kijana!
Pole, pole mganga.
Kijana! Wewe ndio binadamu wa kwanza kuniharibia hewa, umesikia?
Ai mganga, sasa unajiharibianga hewa juu unakuanga hapa peke yako.
Kijana, tuheshimiane.
Ah, pole.
Tuheshimiane kijana, mimi si rika yako, umesikia?
Pole daktari.
Kijana mweusi, ulikuwa unasemaje wewe?
Oh, so mganga, tulikuwa tunataka utupatie dawa yenye inaweza geuza mtu kukua mbuzi ama kuku. Alafu after few minutes anarudi mtu wa kawaida.
Nimesema sijasikia idea ya biashara yote hapo. Mbona jirudia wewe?
Mganga, sasa najirudia, hiyo ndio business idea tuko nayo. Na kusema ukweli tuko na imani itatuletea pesa.
Yeah. Ndio.
Tuko na imani sana itatuletea pesa.
Kiaje?
Okay, mganga, tuko katika msimu wa Christmas.
Naam.
Na unapataga Christmas watu huwa wanachinja mbuzi na makuku sana sana alafu wanakula. So sisi tulikuwa tunataka tupatie kadawa kia tukikunywa kanaweza fanya tugeuke mbuzi ama hata kuku. Alafu huyu mwenzetu anatuuza. Akituuza, tukifika kwa mwenye ametununua, tunageuka tunakuwa binadamu wa kawaida, tunamshtua alafu tunatoroka, tunarudi kwa huyu anatuuza tena mara nyingine.
Biashara inaendelea.
Biashara inaendelea, yani ni kama ku renew stock.
Aluta continua.
Vijana. Vijana.
Ndio mganga.
Hiyo idea ni hatari kweli kweli.
Asante mganga.
Asante sana mganga.
Karibuni sana.
Asante sana.
Nitawasaidia. Furina bindo. Furina bindo. Nzakuna, nzakuna, nzakuna.
Ni mambuzi, ni mambuzi za Christmas. Wewe ni mambuzi, ni mambuzi za Christmas. Twende ni mambuzi. Ai, karibia karibia customer upate mbuzi kwa bei nafuu. Mbuzi iko na offer, mbuzi ai ai mzae, mbuzi kwa bei nafuu. Mbuzi ni 500 tu mzae. Acha hizo. Watu wengine haki. Karibia karibia customer upate mbuzi kwa bei nafuu. Mbuzi ni ya Christmas. Mbui ai we mzae mzae, mbuzi wazee, mbuzi wala 500 bro. Awe kwenda tu umesota.
Saidia karibia karibia customer upate mbuzi kwa bei nafuu. Mbuzi imetoka Jamaica, mbuzi imetoka Juja. Wapenzi wapenzi wapenzi, mbuzi ni 500 tu. Bei ya ofa, bei ya Krismasi. Aya. Karibia karibia customer upate mbuzi kwa bei nafuu. Mbuzi imeomoka. Aya. Mbuzi imekuvalia red velvet. Aya, karibia customer, karibia. Na wallahi kumbe kauka. Yaani nauza mbuzi 500. Na kuna mtu anashughulika kununua. Aya. Kama unaona hizi mbuzi si za ukweli. Ai. Mwacha niuze tao, maybe kuna mtu atanunua.
Tunataka mbuzi.
Mbuzi. Tuone kama watu watakuja sasa. Mbuzi tao, mbuzi tao, mbuzi ni tao, mbuzi ni tao, mbuzi ni tao. Ai, karibia customer, mbuzi iko kwa bei ya offer, mbuzi ni ya Krismasi. Ai, madam, mbuzi ni tao tu. Unaona ukikula hii December hadi Januari utakuwa umeshiba. Madam, kai. Hey. Mbuzi ni tao, mbuzi ni tao, mbuzi ni tao. Karibia customer, mbuzi ni tao, mbuzi ni tao. Ai, bei ya offer. Mbuzi ni bei ya Krismasi. Mbuzi ni tao, mbuzi ni tao, mbuzi ni tao. Mbuzi ni tao. Ai, mbuzi ni tao tu. Ni tao tu tafadhali. We, mbuzi ni tao, mbuzi ni tao, mbuzi ni tao, mbuzi. Jamaa masingo. Ala, mbuzi ni tao mazee. Mbuzi ni tao ala. Mbuzi ni tao ala, mbuzi ni tao jo. Tao jo. Mbuzi iko na nyama, soft nyama. Mbuzi ni tao. Ai, must guy. Mbuzi ni tao, mbuzi ni tao, mbuzi ni tao. Karibia customer, mbuzi ni tao. Mbuzi iko kwa bei ya offer. Ai, bei ni ya Christmas. Mbuzi ni tao, mbuzi ni tao, mbuzi ni tao. Ai, mbona ushindwe? Mbuzi ni tao. Hii ni nyama, mbuzi niko na nyama soft kabisa. Mbuzi ni tao, mbuzi ni tao, mbuzi ni tao. Karibia customer, karibia customer, karibia, karibia, karibia. Hey. Mbuzi tao, mbuzi tao, mbuzi tao. Karibia customer, karibia. Niaje?
Ah, niaje bosi?
Poa sana kiongozi.
Profeti?
Niko fresh.
Hizi mbuzi zako zimenifurahisha.
Asante sana. Na pia iko kwa offer. Bei ni haina shida, unaweza guza.
Naweza guza nisikie uzito hivi? Okay.
Guza usikie, umesikia nyama? Guza usikie.
Kweli yenyewe zimeshiba hizi.
Ya, nazilishanga vizuri asubuhi ndio nikuje niuze.
Inaonekana ziko na nyama. Okay. So, ndazichukua zote mbili.
Zote mbili.
Yeah.
Aki bosi, nashukuru sana kwa kunipromote. Nashukuru sana kiongozi.
Ah, karibu, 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 karibu. So, nitaweka kwa bibi ama pochi?
Niweke kwa pochi la biashara.
Okay, 07.
07 24 13 49 0.
Okay, confirm kama
Confirm. Hata nimesikia. Ya zimeingia.
iko sawa?
Nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa. So, utanisaidia kuziweka kwa pick up?
Oh, tuweke juu ya pickup.
Yeah.
Haina shida. Tuchukue moja, mimi nichukue nyingine twende.
Sawa.
Sana bosi. Hii biashara nilianza 1960.
Nimeelewa.
Nilianza kitambo hii biashara, usinione tu hivi.
Okay.
Twende sasa.
Iko sawa? Okay. Sawa sawa.
Aki, nashukuru sana bosi wangu kwa kunipromote.
Ah, ni sawa, ni sawa.
And I wish you a Merry Christmas.
Hata mimi nakuwish Merry Christmas.
Okay, asante sana. No, na mkichinja hizo mbuzi akiniweke tu kichwa.
Tutakujia tu pale.
Haina shida.
Sawa sawa. Haya.
Sawa sawa.
Kuwa na wakati mwema.
Okay. Biashara imeenda tu venye nilikuwa nataka. Hapo sawa. Sasa nichukue hizo label nifike mtaa.
Wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our heart. Wherever we wish you a Merry Christmas. Wherever we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. Tunaenda safari.
Haujambo ndugu. Johnte, rada safi.
Nani?
Nilikwambia ametuachia gari.
Ametuachia gari.
Johnte, rada safi, rada safi. Rada safi, gari yetu sasa. Johnte, twende twende twende. Ah, sasa tuko na gari. Ingia ingia ingia. Ay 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 ay. Ah, nagobie leo. Wewe. Ay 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 ay.
Madamu unaninyonga.
Karibia karibia hapa customer upate mbuzi kwa bei nafuu, mbuzi kwa bei nafuu, 3,000 3,000 3,000. Bei ni ya Christmas, bei ni ya ofa. Karibia karibia hapa customer upate mbuzi kwa bei nafuu. Ati ni ya leo, ni ya leo, kamezaliwa tu saizi. Karibia karibia hapa customer upate mbuzi kwa bei nafuu, 3,000 3,000. Ni ya leo, ni ya leo, imezaliwa tu saizi. Karibia hapa customer upate mbuzi kwa bei nafuu, nyama tamu, mbuzi tamu, nyama tamu, mbuzi tamu. Karibia karibia hapa customer upate mbuzi kwa bei nafuu, 3,000 3,000 3,000. Ni ya leo, ni ya leo, kamezaliwa tu saizi. Karibia karibia hapa customer upate mbuzi kwa bei nafuu. Karibia karibia hapa customer upate mbuzi kwa bei nafuu, mbuzi kwa bei nafuu, 3,000 3,000.
Halo.
Halo.
Ni Johnte.
Johnte?
Nakupigia simu na naambia madam mwenye ameninunua nikiwa kuku.
Ayo, unafanya nini na simu yake?
Usikie after nimegeuka binadamu, ameshtuka alafu akaangusha handbag. Ikabidi nicheze kaa mimi.
Ai, na kwani sasa yuko wapi?
Niko juu jamaa, na amekuja na mimi hadi huku. Hata ndio maana kupigia simu nitumie fare.
Juja. Sawa sawa. Nitaenda kutumia.
Sawa basi. Na umeuza KADUSKO?
Tangu nikuuze hakuna customer mwingine ameshow interest ya kununua KADUSKO. Kwa hapa na yeye kazi yake tu ni kuniangalia na kukula nyasi na kunywevya tu.
Joginda usijali, makastoma wanakaa.
3,000 3,000 3,000, bei ni ya Christmas, bei ni ya ofa. Karibia karibia hapa customer upate mbuzi kwa bei nafuu. Ati ni ya leo, ni ya leo, kamezaliwa tu.
Johnte, kuna customer ananiangalia angalia ni kama anadai kununua. Acha tabonga baadaye.
Na unitumie fare. Halo? Halo? Sasa huwa anakata simu. Ama niuze hii simu nipate fare? Je, itakuwa fair? By the way.
Bei ni ya Christmas, bei ni ya ofa. Karibia karibia hapa customer upate mbuzi kwa bei nafuu.
Hebu nikuulize. Nimesikia matangazo, nilikuwa nataka kuuliza ate huyo mbuzi umesema unauza pesa ngapi?
Sasa huyu unamuuza 3,000.
Ate?
3,000.
3,000?
Eh.
Hai wewe wacha. 3,000. Uko sure ni 3,000?
Hai, nauza tu 3,000.
Hai.
Nyama.
Huyu ni 3,000?
3,000.
Hebu ngoja. Na kamebeba.
Unasikia uzito?
Kakona kilo. Lakini nikuulize, mbona unauza mbuzi 3,000 na venye mbuzi amepanda bei?
Sasa unajua tuko msimu wa Christmas. Sasa hii mbuzi iko na offer. Imetoka orphanage.
Oh, ni ya offer.
Iko na offer.
Ah, sawa sawa. Kama ni ya offer, hiyo nitachukua. Hebu fanya hivi.
Wacha nipige simu iko hapa dakika moja. Sawa sawa.
Yaha.
Halo? Mwagi. Biashara hana hata. Sawa sawa. Sasa kuna kabuzi nimeona hapa. Ni kazuri sana, ni kega. Sasa fanya hivi, nataka uambie wapishi wakae standby na visu. Nikifika tu hivi achinjwe, apikwe ndio tupate nyama ya saa 7, si ndio? Sawa, ndiroka. Sawa. Haya. Ndugu, umesema nikuwekee wapi?
Niweke kwa pochi la biashara.
Kwa pochi.
Pochi.
Sawa sawa, namba 07 24 13 49 0.
07 24 13 49 0.
Sawa sawa.
Hii itakufurahisha.
3000.
3,000 tu. Unaweza hata ongeza ukitaka.
Sawa sawa, wewe biashara wewe.
Ya juu ya fair.
Acha hebu angalia kama imefika.
Confirm. Nimesikia message.
Zimefika. Sasa fanya hivi, nichukulie uniwekee pale tu. Haraka haraka, unajua masani ya biashara.
Sawa sawa. Masani ya biashara nayo.
Haraka. Na inakuja na kofia.
Anakuja na kofia.
Acha akuje, acha akuje.
Unajua imesikia ukisema unaenda kuichinja.
Hapana, acha
Sasa inajaa.
Ni leo. Ni leo. Nisaidie kuwekelea hapo. Sawa sawa. Sawa, very good, very good, very good.
Na sasa umesema unaenda kuichinja sasa hii.
Huyu hata sioni akimaliza dakika 5. Juu nikifanya calculations zangu, unajua hoteli yangu iko hapa, nini restaurant iko hapa. So naona between hapo na hapo ni dakika kama 5 itakuwa nimefika. Nikifika hivi ichinjwe. Si ndio?
Oh, sawa sawa.
Lakini usijishughulishe na hiyo, wewe si tumemalizana biashara, si ndio? Kwa hivyo wewe ufanye hivi, ukimaliza biashara unaweza funga alafu ukuje unipate pale, hata wewe unaweza kula nyama, si ndio? Unajua nikupromotiana leo unanipromote, kesho nakupromote hivyo hivyo.
Na hiyo ni ukweli kabisa.
Sawa sawa. Nini hoteli yangu ya restaurant inaitwa wa Martin and Sons. Kwa hivyo iko pale tu pale mbele, hata dakika 5 huwezi maliza. Si ni sawa?
Oh, sawa sawa.
Hebu goja nichukue simu iko hapa. Halo? Ona dare nimemaliza dare ha niko kwa derok anakuja. Sawa sawa. Si brother tuseme hivyo. Wacha tuende.
Ni sawa sawa.
Sawa sawa. Make sure umekuja. Si ndio?
Nitakuja.
Twende.
Wa, hiyo mbuzi imebakisha dakika 15 igeuke KADUSKO. Of which mwenye ameinunua amesema
So naona between hapo na hapo ni dakika kama 5 itakuwa nimefika. Nikifika hivi ichinjwe.
mganga alituambia.
Vijana, nitawapatia hii dawa ambayo mkinywa itawafanya muweze kugeuka kwa kuku ama mbuzi.
Asante sana mganga, asante.
Asante. Asante, asante mganga.
Asante.
Lakini mnafaa mjue kuwa ukinywa hii dawa ugeuke kuwa kuku ama mbuzi, ni maisha yako unahatarisha.
Ai,
Kiaje mganga?
Mganga, kiaje?
kikiaje tena?
Dawa hii vijana wangu inafanya kazi kwa masaa. Unasikia? Ukinywa hivi utaweza kugeuka kuwa chochote ambacho unachotaka wewe. Sawa? Lakini kwa muda fulani. Muda huo kisha unageuka tena uwe binadamu wa kawaida. Ila nasema ila ukichinjwa kabla hujageuka kuwa binadamu wa kawaida, hivyo ndivyo maisha yako yatakuwa yamefikia kikomo.
Ila mganga, unataka kuniambia nikikunywa hiyo dawa alafu nigeuke mbuzi, nichinjwe nikiwa mbuzi, hivyo ndio maisha yangu imeisha?
Ndio. Lakini wewe unafaa kufahamu kuwa mtu yote ambaye atakuwa anataka kununua hizo kuku ama mbuzi ambazo wamegeuka, hana mpango wa kuzichinja wakati huo huo.
Mimi
Umesikia?
nimesikia.
Umesikia kijana?
Nimesikia mganga. Huyo mtu amenunua hiyo mbuzi akona mipango ya kuichinja immediately. Sasa mbona nilisahau kenye mganga alikuwa amesema? Itabidi niende kwa hiyo restaurant nikaokoe KADUSKO before achinjwe. Juu akichinjwa hivyo ndio maisha yake itakuwa imeisha. Huyo mtu ametoka hapa 3 minutes ago. So baki ya dakika 3 afike kwa hiyo restaurant yake. Acha niende huko, maybe naweza manage kuzuia wasichinja KADUSKO. Niaje. Sawa, unifikisha hapo Martin and Sons Restaurant. Harakisha mazee.
Hii December hii. Hii December tunakula mzuri.
Wa. Nakwambia hii December watu wako na pesa.
Acha.
Watu wako na pesa. Unajua ni mbuzi ya ngapi nachinja?
Ni ngapi?
Ya 4.
Uongo.
Ya 4. Na bado kuna zingine zinakuja. Unajua ni ngapi?
Ngapi?
6.
Kuisha sisi.
6.
Kuisha sisi.
Hiyo ni pesa, hakuna cha kuisha. Hata nasikia ni kama anakuja.
Nyao.
6 mtu wangu.
Na watu kuna pesa, watu watoa wapi pesa?
Hiyo shangaa mali wanatoa mzee.
Iko sawa, watu tumie advantage sana.
Hata ndio hii imefika.
Ah, goja kwanza. Iko wapi sufuria ya kuwekea damu ya goat?
Nimesahau kuchukua sufuria huko kwa kitchen
Omodi sasa umesahau aje hiyo mambo?
Hapa ni karibu, acha niende, si ndio?
Mambo ya kuendea, rudi hapo. Rudi hapo. Ufuge hiyo miguu. Unasema unaendea kazi na unanipotezea masaa. Na unajua nitakukata pesa. Nitakukata 500 kwanza.
Nakwambia haikuwa ni agreement.
Ate Jacob, unajita Jacob na kokotile wera wala Hakikisha funga hiyo. Nikirudi hapo nipate mefunga.
Bwana hii imenona bwana.
Hii imeshiba vizuri.
Hii iko healthy. Hii inaitwa healthy.
Nani anachukua mkia?
Umenunua wapi?
Mkia ni mimi nachukua jirani. Mimi nachukua hii mkia.
Mkia ni ya huyu.
Nakulipa na hakuna kazi unafanya. Kaitutaka pesa kwa mimi kwa Bosi. Mzai. We, bosi. Mzai. Na Omodi akona kwa modo useless kwa sababu nimempea kazi.
Bosi.
Ah, brother, kwani umekuja haraka aje?
Iko wapi?
Nini?
Mbuzi.
Ai. Hiyo mbuzi hata si ndio tunaenda kuishughulikia. Unaona kwanza hii sufuria ndio tunaenda kuweka sakame alafu tuishughulikie pale.
Aki tafadhali nakuomba msichinje hiyo mbuzi please tafadhali.
Ati tusichinje? Sasa wewe mbuzi ambayo umeshaniuzia unaniulizia nini ati nisichinje mbuzi na ni yangu already?
Okay, ni sawa najua nimekuzia sawa. Nitakurudishia hiyo pesa.
Unirudishie pesa. Sitaki hizo pesa. Nilinunua huyo mbuzi ndio nikimchinja niuze hiyo nyama nipate extra money, extra more. Alafu unaniambia hapa ati unirudishie pesa.
Ni sawa basi bosi aki tafadhali nakuomba.
Hapana, wewe fanya hivi. Wewe unigojee huko kwa restaurant huko ndani. Sawa? Ungojee huko nyama choma na chemsha. Unakuja hapa kuniambia ati sijui nini.
Ona please tafadhali bosi. Mzee kuna kichwa ngumu. Baki ya dakika 2 hiyo mbuzi igeuke kwa Kadusko. Acha nende nikawasumbue ndio masaa iende hiyo mbuzi igeuke Kadusko. Sisi acho kijana achinjwe hivi rahisi. Ona bosi, tafadhali. Bosi.
Wewe umejitayarisha?
Pesa.
Nani amenola umenola ka hiyo? Umenola kila kitu iko sawa?
Sawa.
Haya sasa nataka haraka haraka kwa sababu hiyo wakati haiko upande wetu. Kwanza leo nani yuko kwa shoma? Nani anashikilia shoma?
Shoma ni mimi.
Wewe.
Mimi leo.
Mimi.
Aki bosi wase msichinje hiyo mbuzi akina waomba.
Ni nini wewe? Brother sasa unanisumbua.
Aki bosi sio hivyo akina kuomba kimsichinje hiyo mbuzi akina kuomba msichinje hiyo mbuzi.
Sasa hebu ngojeni kidogo. Sasa wewe ni nini nakulilisha mwanaume mkubwa? Sawa sawa, sio lazima tuchinje mwanaume aliyagisimama. Simama. Fanya hivi, nyamaza kwanza, fanya hivi. Kama unataka nisichinje huyu mbuzi, nitakuuzia na double price. Yes. Sawa? Nitakuuzia na double price na utanunua na double price.
Ai, double price aje?
Si uliniuzia mbuzi? Kwa hivyo biashara ni yangu. So I will sell for you double price, uniuzie na mimi, nikuuzia double price na mimi ununue double price.
Mimi sina hiyo pesa.
Oh, hauna hiyo pesa?
Sina.
Kama hauna hiyo pesa basi ngojea uone vile tunafanyaga. Boys, tufanye vile tunafanyaga.
Aki boys ngojeni, bosi yake
Chinja, chinja mara moja.
Ai, kichwa iko kwa sufuria. Joginda. Ai, rada, ai, brother, rada ni gani?
Vijana karibu wa kumaliza wala ilikuwa kitu kidogo wa kuchinje jo.
Ilikuwa ni chinjwe. Na kina nani hao?
Wewe nitakupigia story baadaye, sisi tuende.
Ndio maana sikia damu yangu ikiwa imechemka.
Tuende basi.
Sasa unifungue huku bana brother. Nifungue huku bana.
Wale karibu wa kuchinje.
Ndio maana kichwa yangu ilikuwa ndani ya sufuria. Ai. Fungua hapo brother walai.
Funguki.
Harakisha before akuje jo.
Hii wali kaza ndio. Tuishie.
Alafu Joginda, hii sufuria tuwezi acha. Tukauze makilo.
Twende makilo.
Tuishie tukauze hii sufuria.
Tufike hivyo.
Sasa unasikia madam? Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya.
Ukweli?
Ai, otherwise ni msimu ya Christmas.
Yeah, na unajua vile inakuanga mzuri, eh? Unajua vile tunafurahianga.
Tunaidi ni vizuri tuanze kupanga mapema pesa ya kwenda huko ushago.
Lazima tujipange, lakini si unajua mwezi vile inakuwa mzuri sana. Ah, lazima tupate ka kitu.
Mimi
Eh?
hata mimi naona niende niongee na inspector aniweke kwa ile sekta ingine ya traffic.
Eh. Eh. Ai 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 ai. Huko ni kuzuri, huko utafurahi sana.
Ai, pale inakuwa rahisi.
Eh, huko. Ai sana.
Unajua ni kufanya tu hivi, alafu nafanya.
Mm? Eh. Ah, lakini unaona hata mimi leo nataka niende huko kwa hizo club. Leo siwachekeshi. Eh? Leo naingia huko jioni kaa nimekasirika, nasimama tu hivi kwa mlango.
Sichekeshe mtu madam.
Wale
Sawa hivi. Kuja. Operate.
eh.
Kuja, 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 kuja.
Mwangi.
Gobro, pole pole.
It's a lucky morning. We, kaa vizuri wewe.
We.
Ofra Mwangi.
Gobro Mwangi.
Nakupiga risasi. Hii nayo mashine ikinisumbua imenikunia, imeniangukia.
We, Gobro, ai bana bandilia.
We, takupiga hedi wewe.
Eh, tulia tulia.
Gobro, shida ni gani?
We.
Unajua hapo anaweza weka crime scene. Hey, chunga sana.
Sema kuangukia.
Wanasikia nini?
Kuangukie nini?
Hizi mbuzi.
Ai wewe.
Ai.
Sasa usikii nimepata mtu anauza hii mbuzi moja 1500 taslim.
1500.
1500.
Yes, 1500.
Ah, wewe unatupima wewe.
Ai.
Aya, ukweli hata mimi nilikuwa nadhani anaipima. Sasa guess what? Hizi mbili nimenunua pesa ngapi?
Ai, si 3,000 tu. Eh?
Hii ni 6,000 alafu hii 6,000.
Ah. Eh.
Umenoa. Hizi mbili nimenunua 2500 taslim.
Wewe acha mambo yako.
2500.
Ai,
2500.
Ah, we.
uongo.
Hata mimi sikuwa naamini, lakini mnajua nini?
Ai.
Tulikuwa na mipango ya kununulia inspector na familia yake mbuzi Christmas. Nimepata mtu ananiuzia mbuzi mbili 2500. Sio ni pesa ya kutupa. Mimi nikaona kwa nini sinunue? Si ndio hizi sasa.
Okay, ni vizuri vile umemnunulia, lakini ni nani amekubali kukuuzia mbuzi bei rahisi hivi?
Well, hata mimi sijui. Lakini unajua nimemuuliza akaniambia anataka pesa ya haraka haraka. Alafu si mimi niko Promwangi. Nakwanga roho safi of course. Si mimi nikampromote. Alafu si that is called hitting two birds with one stone. Tunafaa kununulia inspector mbuzi za Christmas.
Kweli?
Nimepata mtu ananiuzia mbuzi mbili 2500. Mimi nitakuwa mjinga niziache?
Ai, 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 mimi siwezi.
Hata unaweza ziacha. Aje.
Hiyo kitu umesema ni ukweli.
Ai.
Hiyo ya hitting two stones with one bird.
Eh?
Hiyo iko sawa kabisa.
Ah.
Kwa promoni.
Iko sawa, eh?
Unapenda kuniangusha sana.
Ni nini tena?
Kwa, ulikula school fees.
Sasa hiyo ni mambo gani unaleta hapo kwa station?
Nimesema hitting two birds with one stone.
Eh?
Sasa wewe GoPro, mambo ya kizungu si unajua ilikuja na hiyo watu yao.
Anyway, kizungu kidogo kizungu si mdomo chako. Sasa mimi Kenya nataka nifanye.
Lakini inspector atafurahi leo.
Haya, shika hapa.
Hmm?
Inspector kizipata zitakuwa surprise anymore. Sawa? Nataka tuziingize huko kwa cell, tuzifiche huko ndani.
We sasa unataka tuweke mbuzi huko na mahabusu?
Haya, si ukae nazo basi hapa.
Hapana,
Hapa.
Hawezi, si unaona?
we ndio umezoea kukaa nazo.
Sasa heri zikae na mfungwa.
Unaona vile unakaa nazo sexy.
Usianze tabia mbaya mbaya wewe. Sasa kenye unafaa ufanye, kuja hapa uko Omondi. Ndazishikilia ukuje mzingize sasa. Na mimi nani badilike?
Wewe tumia language mzuri. Sasa kuziweka.
Wewe acha tabia, shika.
Haya.
Na uchunge hizi zinakuanga allergic to women. Inaweza bomoa madamu vibaya sana.
Umesema itabomoa mada. Haya mada, kaa vizuri.
Haya, acha nikuje.
Haya, ingiza ingiza.
Kaa vizuri isibomoe. We, ingia ndani, kaa na mahabusu. We, hapana lalia hiyo ya serikali. We, tuende ndani, kaa na mahabusu huko. We, mahabusu songa kando wewe. Madam, wacha tuingize. Haya, tuingie. Haya, twende. Haya, wewe utaangusha askari wewe. Pole pole wewe. Unataka kuangusha askari? Hapo.
Afande rada ni gani? Afande kwani rada ni gani mnaleta mambuzi huku njiste? Afande mmesota mbaya. Mnaleta mambuzi.
We, sitaki kusikia ukiongea hapo ndani. Unasikia?
Afande ni ujinga. Mwezi tushika na mambuzi hapa kwani mnaka mnyama?
Wewe, nyamaza hapo ndani. Nasema utulie. Unanielewa? Nitakufinya mahali nilifinya jana. Tunaelewana?
Afande
We. Nitakufinya utoe ile kasauti na kaharufu ulitoa jana pande ya nyuma. We. Unanichezea hapo.
afande ni ujinga.
We. Nisikie hiyo kelele hapo.
Tumekaje hapa na mambuzi?
Yule jamaa nilikuwa nimekasirika. Hai, karibu ningepiga yeye, ningefinya yeye mahali nilifinya jana.
Umesikia nikiongea kweli?
Eh?
Nilikuwa na juki hapo. Ah, huko kila kitu iko sawa.
Ah, unaniaminia, unajua mimi ni ndume.
Ah, nakujua.
Siwezi nika allow such things, eh?
Ah, wewe ni mkali, wewe ni mkali.
Ah, anyway. Ah, sasa madam, ile naona si tupatie inspector mbuzi moja alafu tubaki na hiyo ingine.
Wewe hapana. Tulisha decide tunampatia mbuzi mbili kwa sababu ya kazi nzuri yenye amekuwa akifanya.
Okay, lakini mimi na I hope next year atatufanyia consideration. Alafu atutetee pale mbele tuongezewe mshahara.
Wanasemanga aje? Tenda wema, nenda zako.
Lakini madam, najua kukuwa na expectations pia si mbaya.
Afande so, afande rada chafu, afande so. Hizi ni gani wewe? Afande bana rada chafu.
Wewe, ni nini mbaya hapo ndani?
Afande so wananibakisha.
Wewe nyamaza hapo.
Afande.
Hebu twende muangalie, mnasema mambo ya kubakisha.
Afande kuja. Afande ni.
Wewe, ni nini mbaya hapo ndani wewe?
Afande, afande. Afande simkuze bana jo. Mazinga umbwa hivi hai. Afande. Afande rada chafu.
Nini?
Nyinyi ni kina nani?
Afande sisi ni zile mbuzi zimefunga hapa zimegeuka watu.
Madam.
We afande nini? Afande. Ala. We, afande. Ah, polisi wanawake nao shida ni gani? Afande ni nini? Nani kina nani?
Afande, hizi ni zile mbuzi mbili umeleta hapa zishageuka zimekuwa binadamu.
Holy sweet baby of Mary. Jesus Christ ati?
Hata usishituke. Unaona jana mtu alikuja hapa station akapiga ripoti. Haya, anza hiyo maneno yako.
Afande, nimetoka kununua mbuzi. Nikiwa harakati ya kusafisha kupeleka nyumbani, hizo mbuzi zimegeuka watu.
Timbuzi ikageuka watu.
Imagine, hata habari yuko hapo. Hao watu wameiba gari yangu.
Haya. Kesi imefika hapo. Sasa ile utafanya, tatuachia sisi kama afisa tufanye uchunguzi, sawa? Baada ya kupiga ile ripoti, tukamwambia yeye aende, sisi tutafanya uchunguzi yetu. Alafu coincidentally leo umekuja na mbuzi mbili. Alafu wanageuka wanakuwa watu. Ni nyinyi, si ndio? Si ni nyinyi? Nyinyi ndio hao wakora. Yaani mnachifanya mbuzi alafu mnaibia watu, si ndio?
It's either mtuachilie ama tugeuke simba tuwakule.
Afande, the audacity. So, mnataka kutukula.
Simba mla watu.
Kama mtuachilie tutageuka simba na tuwakule.
Haya.
Simba mla watu.
Msipoteze wakati, geukeni sema mtukule.
Haya, geuka simba.
Acheni tu tuende.
Geuka.
Hebu tuende.
Wewe wacha wewe.
We! Sidhani kama unaona kama mimi ni kuka yako. Mimi nitafyeka fyeka vibaya sana. Msitupoteze wakati, mgeuke sema mtukule.
Haya.
Jaribu jenga tena muone.
Tutageuka simba.
Geuka simba.
Ha! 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 Hayo ni mende. Nataka simba.
Kimaliza
Usimba kuja, usimba kuja, usimba kuja.
Wacha ujinga. Tunakwambia hii ni ujinga. Hii ni upuzi hii. Angalia.
Kwa nini mgeuki simba mtukule?
Unajua ni venye tunawahurumia. Tunaona tukigeuka simba tutawakula. Na nyinyi watu mko na familia.
Si ndio?
Tumeonyeshwa na mababu nyinyi mko na familia. Na hakuna haja tugeuke simba tuwakule.
Familia iteseke.
Familia iteseke. Hebu tuondoe, tuachilie na tuwazuru.
Mungu awabariki.
Wacha ujinga. We, nitawaharibu hizo sura zenyu. Afande, kwa nini tunapoteza wakati na hizi vinyangarika? Fungua huku jela ingie huko ndani.
Wewe toka.
Haya, nimewakaribia, geukeni simba mnikule.
Ujinga mko nayo, si ndio?
Geukeni simba mnikule.
Afande simama pale.
Ajifanya hapa.
Afande usinifungie na masimba, afande, afande tafadhali.
Sasa ni ujinga, mwingie ndani.
Kaa ndani. Kaa ndani.
Songa huko, songa huko.
Kaa ndani, ndani, ndani.
Kaa huko ndani.
Afande rada chafu, afande, afande, afande.
Wewe, sitaki kelele hapo.
Afande.
Ah, kuleni wa basi, hata saidii chumvi.
Unaweka maisha yake hatarini afande.
Geukeni mkule na msikie hapa kwa kutupotezea wakati na kutumia uchai kuibia Wakenya. Mnakaa huku Disemba yote na Christmas yote inaishia huku. Mnasikia?
Afande unajua mimi
Mnasikia?
Wewe, nyamaza.
afande jana sishtuki, tunajua tageuka inzi na toroke.
Geukeni nje mtoroke.
Tutafly, tutafly.
Tageuka
Wewe, nyamaza hapo ndani wewe.
Afande. Twende.
hatushtuki sisi.
Fanyeni kenye mnataka.
Sisi ni wachawi.
Si ndio?
Tutageuka inzi na tutoroke.
To fly.
Afande.
Mkubwa.
Afande.
Mkubwa.
Ngaba.
Sasa tunashtuka.
Ngaba.
Sasa tunashtuka.
Afande hadi tunashtuka ona.
Mkubwa.
Afande tulikuwa tunawashtua tu.
Mkubwa.
Afande pole. Ah, sasa ni shida gani wala? Nani ni juu yako?
Aye!
Ni juu yako.
Sina noma, sina noma, sina noma.
Enda chini ama nigeuke.
Bonda.
Aye, sina noma.
Wala Joginda, Joginda anakaa aje walai. Hii ni ufala ya Joginda.
Kadusko.
Yaani Joginda anatuuza kwa polisi.
Mimi nilijua lazima Joginda atatusaliti. Ndio abaki na hizo pesa peke yake asikule zote.
Joginda walai si mtu mzuri walai.
Leo Joginda hajatufanyia poa like.
Anatuuzaje kwa makarao? Haina shida.
Afande.
Walai Johnte mimi siamini ati walai Christmas yote.
Nakulia ndani ya jela walai. Siamini Christmas nakulia ndani ya jela walai.
Happy Merry Christmas.
Unaniambia Merry Christmas ndani ya jela, acha ujinga pia. Hello ladies and gentlemen, thank you for watching that awesome comedy video. I hope you have enjoyed the show. Have you enjoyed the show? Kama umeenjoy show hiyo ndio furaha yetu, because we normally do this wonderful show specifically for you. By the way, hii video ndio video yetu ya mwisho the year 2025. Ai! Our last video the year 2025. It has not been easy kusema ukweli kuproduce hizi show zote. It has not been easy. It has taken the hand of God. It has taken the grace of God. Yeye ndiye ametubless na hii creativity manze. Tunawatolea show kalikali na nyinyi mna watch. I also want to thank you nyinyi kama mafans wetu, mafans wa Kadusko Network, mafans wa KADUSKO TV. Manze asanteni sana. Thank you for watching each and every episode yenye tuna release kwa YouTube. Tunasema ni asante sana juu kama si nyinyi, kusema ukweli, kama si nyinyi hatungekuwa tumefika hapa pale tumefika. We really thank you. I also want to thank each and every person who has visited our website na ka watch show zetu, that is The Twist of Justice and The Notorious Deputy. Manze, najua it has not been easy for you, lakini manze umetushikilia pia. Asanteni kwa kuwatch show zetu kwa website yetu, that is www.kaduskotv. Na kama hauja watch hizo series bado zinapatikana pale www.kaduscotv.com, and we'll keep on producing more series. Tunaziweka kwa website yetu na bado tutakuwa tunatoa episodes zingine tunaziweka kwa YouTube channel yetu, because we want at least to accommodate each and every person. Sawa sawa. We thank God, mwaka inaenda kuisha, tunasema ni asante sana. Sawa sawa. I wanna wish you a Merry Christmas and a happy, happy, happy New Year. Sawa. Turuke mwaka vizuri, ni kuruka ama ni kuvuka? Ni kuvuka. Tuvuke mwaka vizuri na furaha. So see you next year. Pia next year hivyo hivyo, tukipost content, ensure una watch, ensure una like, ensure una comment. Motivate us because it's not easy kuproduce hizi shows, si rahisi. Sawa sawa. And next year I have a surprise for you. Kuna show iko jikoni. Due to public demand, we are planning to produce the Crazy Blackmail season 3. That is next year 2026. Come 2026, Mungu atupatie uhai, atupatie creativity. We produce the Crazy Blackmail season 3. Sawa sawa. Merry Christmas and a happy, happy New Year manze. Asanteni. Thank you for being with us the year 2025. 2026, we do it again by the grace of God. Keep it locked at KADUSKO TV, where we widen your smile. Bye bye. Happy New Year. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.